Ni eneo la soko kuu la Marikiti na kitovu cha biashara kisiwani Unguja. Hapa na kwingineko hakupo kama ilivyozoeleka. Licha ya utulivu tulioamka nao baada ya vurugu za jana, bado kuna hofu ya usalama na wengi wamebaki majumbani. Hali hii imeathiri kiasi kikubwa upatikanaji wa huduma, ununuaji na uuzaji wa bidhaa hapa Zanzibar. Wengi wanalalamika kuathirika.
Unaweza ukaja alafu ukarudi tena mabomu tafrani, hakueleweki kinachoendelea chochote. Kwa kwa tunaathirika sana, siku 3 hizo ndo hajatoka.
Watu wanashindwa kutoka kuja mjini, na leo ni ya tatu. Kwa maana vitu vinaharibika, mazao haya tuliochukua kama sisi wengine tunachukua ni mazao ya matunda. Kwa maana biashara toka jana mimi nimekaa tu hapa, sina moto wa kumuuzia.
Hali hii imeathiri biashara hasa katika maeneo maarufu ya kibiashara kama vile Darajani, Mchangani na Mlandege.
Vitisho vimekuwa vingi na si vizuri, bora watutangazie kwamba watu warudi kwenye sehemu zao za biashara, kwa sababu tumeathirika. Watu hawaji mjini kuja kununua vitu, na wageni wanaotoka wanapanda boti kuja huku hawezi kuja kwa sababu hali imekuwa mbaya.
Hali sasa hivi ni ngumu. Leo ilikuwa kama ya tano ama ya sita. Ni ngumu kabisa, maduka yafunguliwi, wateja hakuna, mji mkavu, askari wanafukuza watu, piga piga mpaka mitaani, mpaka ng'ambo, magari yanazuiwa, yaani kutembea ni kuriski.
Kumekuwa na usumbufu mkubwa kwa watumiaji wa huduma mbalimbali zikiwemo za fedha na mahitaji ya nyumbani.
Tunapata shida kwa ununuzi toka juzi kwa ajili ya vocha, labda maji, mtu kitaka bidhaa ndogo ndogo, kumrushia mtu pesa, tutakuwa tunapata tabu kutokana na hali ya nchi ilikuwa sio nzuri sana, na vyombo vya usalama walikuwa wanatangaza ikifika jioni jioni kuanzia saa 10, saa moja moja hivi watu wasikae nje.
Ndani ya maduka ya mabarabarani kidogo naona huduma zimepungua, kwa sababu wakiona zile gari zinakwenda huku na huku, wao wanaona labda ni gari za hatari, ni kumbe ni gari za kuhatarisha, za kulinda usalama wa raia wote.
Hofu na matukio ya watu kukimbizana mitaani limekuwa jambo la kujirudia kila unapofanyika uchaguzi mkuu visiwani Zanzibar.